Ibada hii maalum ya kuwaaga wahitimu wetu wa darasa la saba pamoja na kidato cha nne. Sasa ni kweli kwamba tumeianza ratiba yetu na tunahitaji kuendelea. Tutambue tu na kukubali kwamba mwaka huu hatuna mahafali ya kawaida kama ambavyo tulizoea miaka mingine, na sababu ya msingi mnaielewa. Tarehe tuliyoipanga haikuwezekana kwa sababu ya hali halisi iliyotokea katika taifa letu, na kwa hivyo tusingeweza kulazimisha kwa namna yoyote, kwa sababu hakukuwa na namna ya kusafiri kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Sasa wakati tumeandaa mahafali kwa tarehe hiyo mlioitambua, tuliwaalika wageni, na wageni hawa walikuwa wawili. Mmoja ni Baba Askofu Musa Masanja Magwesela, askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania, ambaye angekuja na kusema maneno ya kututia moyo. Lakini wa pili ambaye kwa kweli yeye amekuwa akihudhuria karibu mahafali zote ni Askofu Peter Fales Kisena, ambaye ni askofu wa Africa Inland Church Tanzania kwa dayosisi ya Mara na Ukerewe. Nachukua Ukerewe na mkoa wote wa Mara. Sasa niliwataarifu kuahirisha kwa ghafla kwamba haiwezekani, hatutafanya mahafali. Kwa hiyo niliwataarifu kuahirisha na nikawaambia nitawajulisha tena. Shukuru Mungu kwamba wamekuwa na utayari wa kushirikiana na sisi. Baba Askofu Musa Masanja Magwesela angekuwepo na sisi, lakini juzi alilazimika kusafiri kwenda Zanzibar na atarudi leo. Sasa haikuwa rahisi yeye awepo hapa, lakini nikamkumbusha Askofu Peter Fales Kisena kwamba anaweza kuja kututia moyo katika ibada, ingawa sio katika mfumo ule wa kwanza, na yeye akaridhia kuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa utayari wake wakati wote amepewa mialiko, na kwa kweli yeye amekuwa tayari kushirikiana na sisi. Wale usiomfahamu, yeye ni mdau kabisa wa hapa. Watoto wake wamesoma hapa, wamepita hapa, wameenda vyuo vikuu. Kwa hiyo anatambua kabisa maisha ya Simba wa Yuda, hasa ninyi ambao ni wageni hapa mnaweza msimfahamu. Kwa hiyo ni mahali anapopajua, kwa sababu watoto wake wamesoma tangu level za shule ya msingi mpaka kidato cha sita wengine. Kwa hiyo yuko mahali anapopajua na anajua kinachofanyika hapa ni nini. Yeye ameambatana na mwinjilisti Silas hapo, pamoja na watoto wake wawili. Wako wapi hao? Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yao kuwepo pamoja na sisi hapa. Baba Askofu Peter Fales Kisena, hii ni familia ya Simba wa Yuda. Familia, mara nyingi sisi husema familia, huwa hatusemi shule, inawachanganya wengine, lakini ndivyo tutakavyoendelea kuishi. Ni familia.
Kwa mkurugenzi Baba Mchungaji Joseph Phares Mtebe, katibu mkuu wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, Mama mkurugenzi Madam Pili wa shule za Simba wa Yuda, wakuu wa shule Madam Catherine na Mwalimu Matongo mchungaji, na walimu wote ambao mpo hapa siku ya leo, wanafunzi wote wa familia ya shule za Amani, za Simba wa Yuda. Nina shule za Amani kule, kwa hiyo na jina hilo limeingia pia. Waheshimiwa kabisa siku ya leo, wahitimu ambao wengine mmeshafanya mitihani ya darasa la saba na hata mmefaulu vizuri, na pongezi tumeshawapatia.
Za makofi, lakini pongezi zaidi kwa sababu ya kazi kubwa mlioifanya pamoja na walimu ambao wamefanya kazi mchana na usiku wakiwaandaa ili kwamba muweze kufaulu vizuri. Waheshimiwa kabisa wahitimu wetu mliomaliza tu mitihani yenu ya kidato cha nne, mmekamilisha jana na leo hii mpo hapa ili muagwe kwa ibada hii maalum. Tunawapongeza japokuwa hatujaona matokeo, lakini kwa imani, lakini pia kwa juhudi zenu matokeo yatakuwa mazuri sana. Kipekee ni shukuru sana Baba Mchungaji, Katibu Mkuu wa Kanisa la African Church Tanzania na mkurugenzi wa shule hizi za Simba wa Yuda, ikiwa ni familia kabisa iliyoteuliwa na Bwana kuwepo mahala hapa, sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa neema.
Sadaka yako madhabahuni pa Mungu nako ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, basi ukileta sadaka yako madhabahuni pa Mungu nako ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako.
Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako. Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako.
Kisha urudi toa sadaka yako, kisha urudi kutoa sadaka yako. Asema Bwana wa majeshi, mtanijaribu kwa njia hii. Asema Bwana wa majeshi, mtanijaribu kwa njia hii. Asema Bwana wa majeshi, mtanijaribu, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, mtanijaribu kwa njia hii. Asema Bwana wa majeshi, mtanijaribu kwa njia hii. Asema Bwana wa majeshi, mtanijaribu, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mimi Bwana kama ulivyotuma habari ya msamaha na dhambi kutubiwa.
Wasaidieni hawa kufika mbali, hawa huko mbali, na mfike mbali wote. Kuna kitu kimoja tu ambacho nimefeli, Baba Askofu, na ninatafuta wapi nimefeli. Kimoja tu katika vingi, nimeshindwa kuwaunganisha hawa vijana kuwa kitu kimoja. Nimejaribu, nimesema, nimetumia maneno mazuri kabla hawajatawanyika, lakini wengi wao wamekataa umoja. Unaujua wimbo wangu Africa Inland Church Tanzania, umoja. Na huko kanisani mnapokataa umoja hakuna mafanikio. Hakuna jamii ilikataa umoja ikafanikiwa, haipo. Hata familia, hakuna familia imekataa umoja ikafanikiwa, haipo, haipo.
Thank you for watching this video. Hopefully you have enjoyed a lot. We are the Lion of Judah community. We love you so much and appreciate your presence in our life. For each and every event that will be occurring to our community, we'll share with you so that you can understand what's happening to our community. Thank you very much. Bye.